Hello, habari yako? Naitwa Johanita Jeremia, mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization, taasisi ambayo imejikita katika kuweza kuwa-empower vijana. Na tuna-empower vijana basi kupitia kuweza kuwapa ujuzi na elimu wezeshi ambayo itawafanya kuweza kuwa vijana wa thamani. Na kupitia mradi wetu wa Kijana wa Thamani ambao unalenga kuweza kuijenga thamani ya vijana, kwa mwaka huu tumeweza basi kuandaa makongamano mawili. La kwanza lilifanyika kule Bagamoyo, Pwani, na hivi leo limefanyika huku Muleba, Kagera. Tukiwa tunalenga kuendelea kumjengea thamani kijana katika nyanja za maendeleo binafsi, uchumi na teknolojia.
Kuna maswali ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza kwenye maendeleo binafsi. Nina kipawa au karama gani? Nina ujuzi gani? Tuzungumze juu ya kumiliki vitu, kuwa na vitu. Tunazungumza wewe mwenyewe, wewe kama wewe, kujijua mimi ni nani, ni kitu gani ninakiweza kukifanya, nina nini, nianzie wapi? Vijana wengi ukikutana nao, ukizungumza nao, wanakuambia wanayo maono, wanakueleza ndoto walizonazo, wana malengo, lakini wanakuambia hawa.
Thamani yako kwenye matumizi ya pesa ikoje? Elimu ya fedha inakusaidia nini kwa kujifunza siku ya leo? Inakusaidia wewe uwe na uelewa wa kuvitumia rasilimali vitu, rasilimali zilizopo katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuweza kupata thamani yako kama kijana.
Nawezaje kuweka akiba kwa kile ninachopewa na mzazi ikiwa natamani kufika pale ambapo natamani kufika?
Ukasevu 30% au ukasevu 20%.
Sasa nimejifunza kuweka akiba katika maisha yangu na namna ya kuweka akiba, na nimepata faida sana nyingi.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Elton Mwesigisaya, ni mheshimiwa diwani kutoka kata Kibanga kupitia Chama cha Mapinduzi. Wengi tunalalamika kwamba ajira zipo, ajira zipo. Uwe na wazo unaloliwaza kwamba ili wazo ukisimama nalo unaweza ukabadilisha dunia, lakini katika kuibadilisha ikasaidia jamii kwa namna moja nyingine.
Nilichokiwekeza ni kujiamini, muda, kujitoa bila kujali niko wapi, na kutothamini pesa kwanza, labda nilithamini kipaji kabla ya yote.
Kuwa tayari kuweza kuyabeba mpaka yatakapoweza kutimia.
Au katika ujasiriamali, basi tusiogope kuharibu. Kuna mtu leo anawaza kufanya kitu fulani, ana pesa kidogo. Mtaji sio shida. Anza kazi na pesa ulionayo. Anza biashara yoyote na pesa ulio nayo.
Unapofanyiwa ukatili ukapata mimba katika umri mdogo, vile vile itakunyima wewe fursa ya kuendelea mbele. Utabaki, utarudi nyuma kimasomo, utarudi nyumbani kwa ajili ya kujifungua, ulee mtoto tena urudi shule. Kwa moja kwa moja wengi wanakata tamaa kwa sababu anaona sina maana tena kuendelea wapi mbele.
Ya digital na kufunzwa masuala ya vijana. Mada yetu tunayokwenda kujifunza siku ya leo ni fursa katika teknolojia. Vijana, ni namna gani unaweza ukagundua fursa nyingi kupitia hiyo simu yako. Kwa hiyo tutaangalia fursa katika teknolojia, na hiyo mada yetu ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kutambua nguvu ya maono na kujenga maono. Nitafundisha hiyo sehemu kwa sababu ya kitu ambacho kimetuleta hapa pia, Visionary Youth Organization. Visionary Youth, vision ina stand kwa maono, maono. Na sisi tunataka kijana awe na maono. Kwa hiyo kabla sijakupeleka kwenye fursa za teknolojia, natamani uwe mwenye maono. Mwambie mwenzako uwe kijana mwenye maono.
Zitakazojenga thamani yako. Leo hii kuna mtu atasema mimi sina pesa, siwezi kuanzisha biashara, atatoa visingizio vingi sana. Lakini kupitia teknolojia kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia maono yako, wewe ukiwa kama kijana, kabla ya kufanikiwa kwenye eneo lolote, lazima uwe kijana ambaye una maono. Mtu yeyote yule aliyefanikiwa kwenye eneo lolote, iwe ni kwenye uongozi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye taaluma, iwe ni kwenye ujuzi, kipaji, kuna maono yalikuwa ndani yake. Jambo la tatu ambalo nataka nikukumbushe, maono ulionayo yamebeba hatima za wengine. Maono ulionayo yamebeba hatima za wengine. Yaani kuna mtu na pointi namba 7, kukosa mwendelezo. Unaingia kwenye mtandao leo, unatamani leo leo uwe na followers wengi, uwe na washabiki wengi, wewe page yako ifuatiliwe. Jipe muda, jipe muda. Kila kitu kinaenda kwa hatua. Chagua mtandao sahihi. Sio rahisi kuwa kwenye mitandao yote. Chagua mtandao sahihi. Cha tatu.
Kijana una thamani gani katika jamii? Kijana ujitambue kwa kiasi gani?
Nilikuwa sijui jinsi ya kujitambua mimi ni nani, lakini pia jinsi ya kujua strengths and weaknesses zangu katika masomo yangu.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza mimi ni ile self discipline. Unajua, unapojiheshimu mwenyewe.
Tunashukuru sana wadau wetu waliotunga mkono, ikiwepo NMB Muleba na ikiwepo pia MLVTC Muleba, MLVTC Muleba tunashukuru sana, lakini kutoka hata KKKT Muleba na viongozi mbalimbali, lakini wakiwepo Mali Juice Muleba. Na baada ya hapo basi tuliweza kutengeneza na kuorganize darasa la mafunzo ya kutengeneza sabuni kwa ajili ya vijana, na walihudhuria na wakajifunza masoko ya kidijitali. Kwa hiyo hiyo yote tunawashukuru sana walioweza kufanikisha kongamano hili na mradi wetu katika mkoa wa Kagera, wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Endelea kujoin na sisi katika mradi unaofuata. Mungu awabariki sana.